Mimi niko hapa Kenya. Hiyo kumbavu tuko miaka karibu na rais. Hakuna kitu kingine, hakuna nobody special. Otherwise niko special. Enda pole pole, Gachagua heshimu president. We have one president. Na ikifika 2027 tukimalizana na hiyo uchaguzi, namba asiko rais atachukua. Tukifika 2027 tunaanza kampeni ya ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki. Wakikuyu ndio wa kwanza kusupport Kindiki. Wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi na Wakamba, sababu Kalonzo haendi pahali. North Eastern wanapenda Kindiki kama pesa. Wewe ni kitu kidogo. Unacheza cheza hapa, unatusi rais kila mara. Na hujui mimi ni profesa. Nikitaka kukutusi kila siku, hautatoka nje. Nitakumalizia siasa. Mimi ni Black Mamba. Hatari. Wacha watu wakwambie huyu Cosmo Choy Mkisii, yule anakaa Amerika ye, ako Kenya ye, atakumalizia siasa. Mimi ni hatari. Black Mamba hatari. Hatari binitenja. Umetusi rais ya kutosha na nimekuangalia na nimekupimia sana. Chukua advice. Sio ati lazima mtu akuwe profesa ama nani akupea advice. Nyamutio kama mama, tuko miaka moja, watoto ni moja. Ni ile watoto yangu wamesoma na nashukuru Mungu. Baba ya wasomi, mimi Cosmo Choy, mseme ukweli. Gachagua leo nataka kudestroy Gachagua kabisa. Kenya mzima. Hata mtu yeyote asijibu Gachagua. Gachagua ni mtu kidogo sana kwangu kama Cosmo Choy. Mtu kidogo sana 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 tena zaidi kuliko mimi Cosmo Choy. Kwa kifamilia tuko sasa, wako na watoto mbili, niko na watoto 9. Ile tu namshinda wangu wamesoma zaidi kabisa. Na wakiongea hata ulimwengu hata Amerika watu wanasema kuna wawili, yule anafanya White House na mwingine wa NBC. Yaani watu wakiongea watu wanasema kweli, hao watoto baba yao apewe kidole. Kazi mtuende kazi. Gachagua jana masemeji yangu vile mimi mnajua mimi nimeoa Mkikuyu bibi yangu Wambui kutoka Mukurweini mwenye napenda sana na tunapendana. Kusema ukweli, niseme ukweli. Nikitoka hapa napitia Matira kwa Gachagua, alafu naenda hiyo junction ya Mukurweini. Hata Murkomen ameoa huko. Tuongee ukweli. Gachagua jana aliongea vitu mingi kama wazimu. Wakikuyu kama ndio huyu mko naye kiongozi anawadanganya, huyu ni mkora. Gachagua ni chokora, ndio mimi nasema Gachagua ni nyuma. Wacha niongee ukweli. Mtu yeyote hata Matiang'i wetu, Matiang'i ni mtu wako na akili timamu. Akiangalia akipima anasema hakuna kitu hapa. Huyu ni mtu bure. Sio ati ni nini. Wanampimia. Kama nyinyi Wakikuyu masemeji munafikiria Gachagua, hata kutoka jana munaona Gachagua kumbe ni gumbafu hivi. Ana akili. Gachagua ni chokora ya mtu. Kusema ukweli, na acha nirudie. Jana muliona yale alisema akiwa Mbeere North. Akasema ati huyu president anatanganya. Ati huyu president ameambia Wakale Wakalenjin wale wako Nairobi. Ukisema Wakale hiyo ni ukabila. Ati wale Wakale wako Nairobi, ati nikishinda hii kiti ya Mbeere North nitapanda na ndege helicopter. Unawezaje fungua helicopter kutoka juu ati waanze kukocholea watu wa Mbeere North? Hiyo ni ukweli kwa Kikuyu. Huyo ni kiongozi mko naye ama Gachagua ni nyuma? Kiongozi aina gani anaweza ongea vibaya hivyo? Tuongee ukweli. Wana wa Mungu, Jesus mwatani yako sho. Yaani mtu anasema mtu ako na maasira ati rais wetu aende akocholee watu kwa Mbeere ati kwa sababu ameshinda kura. Kura itafuti hivyo Gachagua. Halafu unafika pahali unasema huyu Ruto alinifuta kazi akafuta Justin Muturi, kwa hivyo msimchagulie mtu yake anguke. Sasa hiyo ndiye naweza fanya tusichague Leonard Njiru Mutende sababu ulifukuzwa kazi na Justin Muturi. Mlifukuzwa sababu hamjui kazi, sababu mko na kelele mingi, mnaongea mingi sana, ndio sababu mlifutwa kazi. Ali sasa watu wa Mbeere wasichague Mutende, ndio Leonard, wachague dancer, a strip club dancer. Huyu jamaa Mutoni ndio yule anatoa shirt ana dance kwa strip club. Pahali wasichana wanacheza huko kwa mti wanasunguka. Sasa huyu ni kiongozi mnasema achaguliwe Mbeere North. Kusema ukweli, tuongee ukweli ya Mungu. A strip club dancer anaitwa Newton Karish. Sasa mchague yako Mutoni, ulikuwa unacheza Mutoni Kifagio. Ati wewe ni useless, wewe ni nani? Mutoni Kifagio. A dancer, strip club dancer. A strip club dancer mumchague kama mbunge. Nilidhani huyu Gachagua alikuwa anasema yeye anataka watu wamesoma. Na yeye hata hana candidate huko. DCP haina candidate. Yeye anataka watu kama malawyers, wasimchagulie watu wa makeks, wa matinga nini. Sasa huyu a strip club dancer ndio naenda kukambenia huko. Unajua umekuwa ila kitu tu iko kwa akili yako. Hata huyo strip club yeye anasema harambee, sababu wamezoesha watu. Hata Kisii nimeona wakisema harambee kwa watu wa Matiang'i, ati harambee one time. Hiyo tu ndio kampeni. Gachagua, nimekaa kwa hii siasa nikiwa ng'ambo. Nimepiga former president mbaya zaidi. Mimi ni hatari sana Bini Danger, kazi mo baby. Najua hii siasa wewe unasema ulisomea political science, hakuna kitu unajua. Mtu mkubwa unaenda kuambia unaipisha wa Kikuyu. Mtu mkubwa ati wanategemea Gachagua ni leader, unaenda kusema Ruto ameambia Wakalenjin ati akishinda kiti ya Mbeere atapanda helicopter akocholee watu wa Mbeere. Anaweza fanya hivyo ama atafurahia? President candidate wetu wa UDA akishinda, si tutafanya sherehe, sio kukocholea watu wa Mbeere. Kwani wewe akili yako ulipeleka wapi Gachagua? Mimi sijaona masemeji yangu sijaona tangu Kenneth Nchindo Matiba. Tumekuwa hata huyu Uhuru Kenyatta, sijaona mtu mkora kama huyu. Siku ingine ulikuja ukaraboka unaambia Wakikuyu ati unajua nini? Unajua huyu Ruto anawaita ati nyinyi Wakikuyu ni maraya waisi, na rais hajasema hivyo. Una fake things. Na wewe ili hali unatoka bibi yako ni bishop. Unatanganya na wewe unajitanganya ati ni bishop, bibi yako ni bishop. Kama unajua siasa, ulisomea political science, sio pige siasa ile ya watu kufurahia kuliko tu kuaibisha kwa Kikuyu. For the first time in history, Wakikuyu wanataka kusimama na mtu chokora anaitwa Gachagua. Gachagua nenyuma, kwa Kisii tunasema Gachagua nenyuma. Hata nyinyi Kenya mzima mnasema Gachagua nenyuma. Sababu hata papa amekufa Raila alisema Gachagua ni Gachieta. Gachieta maana yake uliza kwa Jaluo watakwambia. Jina yake ndiye anajulikana Kenya mzima. Gachagua nenyuma. Sasa nyinyi anakuja huko kwenu, anaenda huko Mbeere ati yeye anajua siasa. Siasa gani anajua? Si ameingia parliament. The last time nikisimama kiti ni vile siasa yangu ilikuwa mbaya, singesimama. Singesimama kiti. Nikipita hapa Gachagua anafikiria tuende na Gachagua North Eastern. Watu wanalipenda kama pesa. Nashangiliwa Gachagua Kenya mzima hakuna mtu anamtambua. Hata Waluhya wako wengi. Kila mtu wako unaona Malala kichana ako kwa wa Munyoro sababu kwa Cherebu. Natembea kila mtu, yani Waluhya mko wengi, niseti msimamishe mtu mmoja, kila mtu wako kando, Musalia yako na sisi na Wetangula au wengine, yani siasa ya umaraya. Alafu amunanga mtu ya kusimamisha mseme sisi tuko wengi, na mnaweza kuwa mko wengi sana Kenya hii. Ni ile tu ukienda kuhesabu watu, hata wale wamekufa kutoka Central nini, inaonekana ni wengi. Hakuna. Ukienda Central saa hiyo huwezi pata nursery school, hakuna, sababu hawasai watoto vile. Ni udanganyifu mingi. Yaani Wakikuyu mumefika pahali muna trust takataka ya mtu anaitwa Gachagua. Lakini nyinyi kwa nini? Kwa nini? Wakikuyu ni watu smart. Mumefika kiwango ingine mbaya, mna trust mtu anawatanganya. Sasa hiyo ni kiongozi gani anasema ati President Ruto ameambia Wakalenjin nikishinda Mbeere nitaenda kukocholea watu wa Mbeere North? Kwani huyu ni leader? Muna support. Ukiwa mtu uko na akili, si unasema huyu Gachagua kwetu ni mgoroki, ni wasimu. Huyu hakuna leader hapo, ni kumbavu. Siongei kwa vibaya, mimi naongea ukweli. Hata masemechi yangu mnaweza sema Cosma ako na point. Akiongozi mtu kiongozi kama huyu hawezi kuwa anaongea vitu hivi anaropoka. Kama ulivutwa kazi uko na hasira. Alafu unaita watu wengine majina Kamalinda, Kanini, kila kitu unaita. Alafu unaita Kasongo, Kitinchi, na wewe ni enyuma.
Wewe ni Gachieta. Arabu unasema ati wewe ndio deputy president ulichaguliwa, huyu mwingine ate ni soprano. Hata kama Kindiki yako na sauti yake soft, sio soprano. Hata Kalonzo hana bass. Hata kama ako na sauti yake, bado unamdharau na huyu ni mtu aliakilisha posi yako. Wakati Uhuru alikuwa Hague, ulikuwa mtu wa kumuoshea underwear. Si ulikuwa PA ya Uhuru Kenyatta, PA ya Uhuru Kenyatta. Kindiki akitetea Uhuru huko Hague ICC, wewe ulikuwa mtu ya kumbebea viatu. Ulikuwa kazi yako ni kubebea Uhuru Kenyatta handbag. Au kukuwa nini? Nothing. Unaita professor, a deputy president of Kenya, ati soprano, ati mtu. Uko na chuki mingi, uko na hasira na uko very jealous sababu Kindiki amekushinda. Kindiki anapendwa, akienda North Eastern anapendwa. Kindiki akitaka kulala Mandera, wewe hata huwezi kanyaga Mandera. Uliongea vibaya juu ya Wasomali vibaya. Huwezi enda kwa Chile ama Mandera, huwezi kanyaga huko. Hata coast yenyewe saa hii huwezi, unless huko penye kwa Kikuyu kwako, sio Kilifi, sio Mombasa, Lamu. Lamu ndio wa Kikuyu wako. Lakini wale kwa Kikuyu wako na akili, hawezi taka kwa associate na wewe sababu umeaipisha kwa Kikuyu. Unaongea vitu ya ukora na unaleta bibi yako ati yeye ni bishop. Bwana ya bishop aina gani? Kila siku unatusi president. Na mimi ni professor ya matusi. Unajua Gachagua wewe ni mtu kidogo kwangu. Nikikula kisu nikitahirishwa 1977, nilitahirishwa mbele yako. Wakikuyu mnatayarisha kama mko 13 14 years. Wewe nilitahirishwa mbele yako nikasikia uchungu. Wewe hata ulitahirishwa ulilia, ulitahirishwa na makazi. Na mimi ni kisu. Wewe ni kitu kidogo. Unacheza cheza hapa, unatusi rais kila mara. Na hujui mimi ni profesa. Nikitaka kukutusi kila siku, hautatoka nje. Nitakumalizia siasa. Mimi ni Black Mamba. Hatari. Wacha watu wakwambie huyu Cosmo Choy Mkisii, yule anakaa Amerika ye, ako Kenya ye, atakumalizia siasa. Mimi ni hatari. Black Mamba hatari. Hatari binitenja. Umetusi rais ya kutosha na nimekuangalia na nimekupimia sana. Ni nini unalishinda? Ni nini unalishinda? Mimi nauliza. Niko na watoto 9 lakini wangu wamekula vitabu, wamesoma. Hata wakiongea huwezi sikia kitu. Nothing. Pure muntu pure. Wacha kutusi rais. Rais sio lika yako. Kindiki ni profesa. Unapayuka hapa kila siku. Yaani huyu Gachagua anapayuka kila siku. Chana kila mtu anashangaa kwani huyu ni leader ama ni takataka. Unatanganya watu kwa Mbeere. Yaani a strip club dancer ndio nataka tuchukue Mbeere. Strip club dancer anajua nini? Huyu Kalisi anajua nini? Mtoni kifagio, tuseme ukweli. Hadi ndio sasa rais aipike. Waende umshinde useme unaona mimi ndio na command, hata una candidate huko. Nyinyi ndio mlipelekwa kazi vizuri mkashindwa. Ulikuwa unataka kupindua serikali ya Arap Ruto. Wakati kwa Machenzi, president tangu lini since independence? A president akiwa na mkutano State House, wewe ukiwa deputy president unakaa karibu. Ruto akiwa na mkutano kama hiyo press conference, Kindiki anakuwa huko. Wewe ulitoroka ukaenda Mombasa ukafikiria Machenzi watapindua serikali, uchukue serikali wewe ukuwe president. Uko na ukumbavu mingi sana. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Sasa mtu kama huyo anaona niko live na ni friend ya Facebook unaitana. Saa ingine kuwa na akili. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Papa ulale salama Raila. Kumbe ulijua huyu mtu ukamuita Kachieta. Kachieta. Chieta kwa Kikale, kwa Kijaluo mnajua Chieta. Na mimi ndio maana namwambia Gachagua nama, Gachagua ne nyuma. Gachagua ne nyuma. China yake siku hizi ne nyuma. Mnasema Gachagua, mnamaliza mnasema ne nyuma. Gachagua ne nyuma. Huyu sio mtu. Masemechi, mko very smart. Masemechi yangu wa Kikuyu. Huyu sio kiongozi mko nayo kama Kenneth Nchino Matiba. Huyu ni takataka, ni umba ya mtu. Amufai. Masemechi, watu smart, watu wa biashara. Watu wanaangalia mbele. Mumechunguza huyu mtu ako na hasira sababu alishindwa kazi. Saa hii anaenda na tusi tusi.
Kiongozi aina gani anasema ati Ruto ameambia Wakalenjin ati nikishinda Mbeere North nitapanda helicopter nianze kukocholea wa Mbeere? Kwani huyu ni shetani ama ni mtu? Tuongee ukweli. Hebu si mnaona hiyo kilipu iko. Sio kitu natoa kwa mdomo yangu. Wao ukiwa Mgikuyu, si unasema hakuna kitu hapa. Utire kendo. Mai maya, huyu ni mtu mbaya. Kazi mstai kuongea sana. I love you Kenyans. Share hii kitu ifikie Gachagua, mwambie usicheze na ile mkisia anakaa US. Niko hapa Kenya nitafuta kiti ya Embakasi. Eh? Kenya hii tunataka kuchange Kenya. Kama wewe ni muuaji na umeshuti mtu, ufai hata kushika uongozi. Hii Kenya nayo iko aje? Kama wewe umeua mtu, huwezi taka kuchaguliwa huko Western. Kama wewe ni mwizi hatari umeiba NYS, lakini kwa Kenya watumie akili. Akili ndogo. Criminals mnaingisha kwa serikali. Criminals ndio mnachagua. Hakuna akili. Hakuna akili. Nimeona hiyo nchi ingine mama amefungwa dead, anaenda kunyongwa sababu ya makosa kama huyu mama wa Tanzania. The same thing. Kenya hapa lazima tufuate sheria. Hamwezi kuwa mnachagua criminals. Hapana. Lazima kila mtu, lazima this time mtu kuweke kotini. Kama wewe ni muuaji, kama wewe ni nani, huwezi simama hii Kenya saa hii. Mimi niko hapa Kenya. Hiyo kumbavu tuko miaka karibu na rais. Hakuna kitu kingine, hakuna nobody special. Otherwise niko special. Enda pole pole, Gachagua heshimu president. We have one president. Na ikifika 2027 tukimalizana na hiyo uchaguzi, namba iko rais atachukua. Tukifika 2027 tunaanza kampeni ya ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki. Wakikuyu ndio wa kwanza kusupport Kindiki. Wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi na Wakamba, sababu Kalonzo haendi pahali. North Eastern wanapenda Kindiki kama pesa. Coast wanapenda Kindiki kama malaika. Rift Valley yote hata Masai wanapenda Kindiki, ni mwana wa Mungu, mtu mnyenyekevu, hana kiburi kama ya Gachagua ne nyuma. Akichukua running.